Nchini LSK Nelson Havi ametangaza azma yake ya kujitosa katika ulingo wa siasa, ingawaje hajaweka bayana ni wadhifa upi atakaowania. Havi ametangaza kuwa Septemba tarehe 24 mwaka huu itakuwa tarehe yake ya mwisho ofisini. Hata hivyo, kiongozi huyo ametangaza kuwa siku hiyo mawakili watakutana kumchagua rais mpya wa chama hicho cha LSK. Lame Kaungo na mengi zaidi.
Nchini Nelson Havi ametangaza kwamba atajiuzulu tarehe 24 Septemba mwaka huu. Hatua hii inakuja baada ya mikwaruzo kushuhudiwa katika uongozi wa chama hicho. Mikwaruzo kati ya Nelson Havi na Mercy Wambua ambaye ni mkurugenzi mkuu wa chama hicho iliibua hata ghasia katika ofisi hizo, jambo ambalo lilifanya Havi kuzuiliwa kuingia katika ofisi hizo mara kwa mara. Hadi sasa Havi ana kesi katika mahakama ambapo Mercy Wambua anamshtaki kwamba alimjeruhi wakati wa mkutano mmoja hapa jijini Nairobi, jambo ambalo lilifanya Havi kukamatwa na polisi na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000. Hatua ya Nelson Havi kujiuzulu sasa inaweka mwanya katika uongozi wa chama hicho, huku Havi akisema kwamba uchaguzi wa kumteua rais mpya wa chama hicho utafanyika siku hiyo hiyo atakapojiuzulu. Akizungumza katika mtandao wake rasmi wa Twitter, Havi alisema kwamba amepiga hatua kubwa katika kesi 20 dhidi ya serikali zikiwemo kesi za kushauri rais kuvunja bunge na kuweka upinzani mkali dhidi ya mswada wa BBI katika mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Ingawaje muhula wake ungekamilika tarehe 24 Machi mwaka 2022, Havi amesema kwamba amechukua hatua hii ili kupata nafasi ya kujitosa katika ulingo wa siasa za kitaifa. Aidha, Havi ameashiria kwamba kuna baadhi ya wanasiasa nchini ambao hawataki uchaguzi wa haki na kweli kwa kutaka kumbandua mamlakani mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Havi amesema kwamba atapinga hatua yoyote ya kumwondoa kiongozi huyo. Lamech Aungo, Look Up TV, Nairobi.
Tunachukua